Zikiwa zimebaki siku 22 kufanyika kwa zoezi la sensa ya watu na makazi nchini, wananchi wa mtaa wa Swaswa halisi jijini Dodoma wameziomba mamlaka na taasisi zote zinazotoa elimu kuhusu zoezi hilo kuongeza nguvu ili kufikia idadi kubwa ya wakazi wa mtaa huo. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Alfred Bulaya.
Wananchi hao wameyasema hayo leo baada ya Dodoma TV kutembelea mtaa huo ili kufahamu wamejiandaaje na zoezi hilo muhimu linalotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Wakizungumza na taswirayahabari, baadhi yao wamedai kuwa zoezi hilo linakwenda kufanyika kwao kwa mara ya kwanza tangu walipozaliwa, hivyo wanasubiri kwa hamu ili wapate uzoefu.
Kwa maoni yangu mimi nitaipokea sensa, ndo mara ya kwanza nitalipokea, ila nataka kwanza nipate ushauri, kwa sababu mimi sio labda mkazi wa hapa, nimekuja tu kutafuta na watoto wangu wapo kijijini.
Mimi hapa ndo mara yangu ya kwanza kufanyaje? Kuhesabiwa. Sijajua maana ya kuhesabiwa na bado sijawahi kuhesabiwa mpaka nilipofika hapa, ndo mara ya kwanza. Ndio.
Kwa hiyo sasa umejiandaaje na kuhesabiwa?
Nimejiandaa vizuri naipokea kwa maana sijawahi kuhesabiwa, ndo mara ya kwanza.
Sasa nimepokea vizuri, itakapokuja tutakuwa tumejua watu tuko idadi kiasi gani, bajeti ikitoka itakuwa bajeti nzuri, itatufikia na sisi wakazi, hata sisi wauza makopo tutakuwa kwenye bajeti.
Mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Charles Nyuma akabainisha kuwa wamehakikisha idadi kubwa ya wananchi inafikiwa na elimu hiyo licha ya wachache ambao bado wanahitaji kuelimishwa zaidi.
Unajua, kati ya wananchi wetu wote tunaowaongoza, nakiri kabisa tunatofautiana katika uelewa wa mambo, ya kwamba tutasimamia na kuelekeza watu ili waweze kuelewa umuhimu wa zoezi hili la sensa. Na kwa watu wangu kwa sasa, kila ukipita huko, sisi kauli mbiu yetu ni sensa tarehe 28 Agosti, tujitokeze kwa ajili ya kuhesabiwa. Na kwa kweli si mchezo. Ukiona kwa mfano wale watoto pale tulikuwa tunapita, niliposema sensa wanasema tuko tayari kuhesabiwa, watoto tuko wa watoto. Maana yake wazazi wameitikia wito huu, na ninaamini kwa mtaa wetu wa Swaswa tunataka kufanya vizuri kabisa, angalau tufikie 100% kuhakikisha zoezi limefanyika vizuri.
Aidha, ameendelea kuwasisitiza kujitokeza kwa wingi na kuacha kuwaficha watu wenye ulemavu wakati wa zoezi la sensa.
Na wengi tunawaambia kama mna albino kwenye nyumba zenu, walemavu au watu wote wenye shida mtindio wa ubongo, tujitokeze kwa ajili ya kuhakikisha watu hao wamehesabika. Nenda nayo. Kwa hiyo kwa watu elimu inakwenda vizuri, na mimi nimekuwa kila mahali tukikutana kwenye misiba, jambo letu la kwanza ni tangazo la sensa.
Tanzania inatarajia kufanya sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 23 mwaka huu. Kutoka hapa katika mtaa wa Swaswa jijini Dodoma, mimi ni Alfred Blahya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.